Okay, yes, wana Jodaka Standard TV, karibuni sana katika siku ya leo ambayo tunataka tuangalie jinsi gani tunamchambua Fiston Mayele, jinsi anavyokuja kasi na jinsi gani tumefanya naye interview, tukifanya naye interview ya ana kwa ana pale ambapo anaendeleza kufunga magoli sasa hivi, sasa akiwa na magoli 5 katika mechi mbili, yani mechi ya kwanza ile ambayo ametoka kucheza na Singida Big Star ambapo walicheza hapa uwanja wa Taifa Mkapa, lakini vile vile akafunga hat-trick ya magoli 3. Katika siku ya leo amecheza na Dodoma Jiji katika uwanja wa Singida kule, lakini vile vile akafanikiwa kufunga magoli 2. Kipi ni siri gani ambayo anaitumia Mayele na ni jinsi gani anavyokuja kasi? Ni kitu gani anachokuhitaji Mayele? Sasa sikia hadi mwisho na sikiliza hadi mwisho. Mimi mtangazaji wako naitwa Fab Digo wa Jodaka Standard TV. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment hizi habari. Habari tulionayo leo ni habari ile inayohusiana na mshambuliaji wa Yanga Sport Club Fiston Mayele ambaye anaonekana ni tegemezi mkubwa wa Yanga Sport Club. Ni mchezaji ambaye anajiamini, mchezaji ambaye anajijua, anajua wajibu wake akiwa uwanjani, lakini pia anajua kuzifahamu nyavu. Ni mchezaji ambaye anakuja kasi na staili zake zile za kushangilia, lakini mwaka huu anatarajia kufanya nini Mayele? Msimu uliopita wa 2020-21, Fiston Mayele alikuwa ni mchezaji ambaye alikuwa na magoli 16, akifuatiwa kwa Mpole ambaye alikuwa na magoli 17. Hakufanikiwa kuchukua kiatu cha dhahabu japo Yanga ilikuwa ni mabingwa. Msimu huu Fiston Mayele amekuja kasi, anatafuta nini? Baada ya kugongana magoli 6-6 na mchezaji wa Simba Sport Club anayeitwa Moses Phiri, lakini sasa hivi Fiston Mayele anatarajia kufanya nini? Fiston Mayele anatarajia kufanya nini? Ni mahojiano ya Jodaka Standard TV na Fiston Mayele baada ya leo kushinda magoli 2, yeye mwenyewe akifunga magoli 2, akipasiwa pasi na goli la kwanza akipasiwa na Kisinda na la pili akipasiwa na Nkane. Baada ya kutokea benchi huyo Nkane akifunga goli maridadi kabisa ambayo yamemwacha goalkeeper wa Dodoma Jiji akiwa anatangatanga golini. Fiston Mayele maneno yake makuu aliyoyasema baada ya kuhojiwa na Jodaka Standard TV, akiongea kwa ufasaha na kusema amefahamu ligi ya Tanzania bara kwamba ina changamoto kubwa ya wachezaji wa ndani nao kujituma, sababu akiangalia kwamba msimu uliopita alikuwa na wania na mchezaji wa Tanzania ambaye anacheza Geita Gold Mpole, lakini vile vile mpaka siku ya mwisho, yani ligi kuu inaisha, akazidiwa goli 1. Anakiheshimu kiwango cha Mpole, lakini leo sasa anataka nini? Amesema anachokihitaji sasa hivi ni kitu kimoja tu, kuiona Yanga Sport Club inachukua ubingwa, lakini hata yeye akichukua kiatu cha dhahabu. Amechoka kuwa mshindi wa pili, maana amesema alivyotoka huko Kongo napo alikuwa mshindi wa pili wa ufungaji, lakini mwaka huu tena uliopita Yanga alikuwa ni bingwa, lakini yeye alikuwa mshindi wa pili wa ufungaji kutoka kwa Mpole, kitu ambacho anatarajia tu anapokea zawadi. Lakini kwa sasa amesema yeye sasa anachokitaji kiatu cha dhahabu. Ni maneno ya Fiston Mayele akihojiwa na Jodaka Standard TV ndani ya studio zetu. Usisahau kusubscribe, kulike na comment. Nami ndo Fab Digo wa Jodaka Standard TV.